Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ala al-arshi istawa yasma'u wa yara. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal Islam wa sayyidal anam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalu salati wassalam. Atukufu Mola wa ulimwengu, Mola ambaye ametuzawadia neema zile ambazo hazina idadi kwetu sisi na hata hesabu hatuna. Na msifu na mtukuza Allah Mwenyezi Mungu ambaye aliinua mbingu bila nguzo. Na msifu na mtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake. Na msifu na mtukuza Allah ambaye anasikia naona, ni mmoja na mshirika Allah Subhanahu wa Ta'ala, amestawi katika arshi yake. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanaalize na sahaba na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu, waja Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadarru biha shiddatan wa rakhaa, saraan wa dharraa, wa'muru biha awqatakum sabahan wa masaa, fabiha tudfa'u al-mihan wa razaya, wa biha tubawwa'u al-jinan aqibatan wa jazaa. Jalieni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo ngao itakuzuieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa na faraja, mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa na mitihani, kwani kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio funguo pekee utakufikisheni katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, tutawaokoa waliopata ucha Mungu na wale ambao hawakupata ucha Mungu watakaa ndani ya moto wa Jahannam waliyadhu. Ndugu zangu waumini, nyote mnafahamu ya kuwa viko vitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kuwapa binadamu, na hapa ndipo panapoonekana ukamilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu hatuvitambui sisi kama sisi, wa hiya manqasa, na ni upungufu, na kuna vitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima vikamilike. Moja katika hivyo vitu ilmu ghaib, elimu ya siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kile ambacho kilitendeka na anaijua siku ya kesho jinsi itakavyojiri na kadhalika, mpaka siku ulimwengu utaondoka urithi yeye mwenyewe Rabbul Izzah. Waislamu watukufu, ilmu ya siri mimma ikhtassahu Allahu bihi, ni katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliviweka kwake yeye Allah, na hakuna yeyote atakuja kuvidai. Nabiyan kana au imama, mtume, nabii au imamu au maamuma au kiongozi yoyote, hakuna mtu yoyote atazungumza kuwa mie nitajua siku yangu ya kesho jinsi ilivyo. Waumini watukufu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu'itha baina yaday saa, alitumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam karibu sana na kiyama kisimame. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alizaliwa Makka ittifaqan, akafia Madina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini lama kadima al-Madina, wakati alifika Madina zilizagaa habari za ujio wake, maqdami Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kila mtu akataka amuone Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanamzungumza, ikawa ndiyo topic ya mazungumzo, vikao vyote vinazungumza ujio wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wakataka Kumsogelea wale ambao wako katika vitongoji ambavyo viko mbali kabisa na Madina, wakawa wametaka kumsogelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wale ambao wasiokuwa Waislamu wakataka wamuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hii jamii kuna wale walisoma na kuna wale ambao hawakupata bahati ya kwenda shule. Mmoja katika waliosoma, Kaabi, alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ihdawdala dhahru, umri umerepa kabisa, ameusikia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa amemwambia mwanaye, khudhni ilayhi, nichukue nipeleke kwa Muhammad, nimtazame mwenyewe nitamjua. Inkana sadiqan, akiwa ni mkweli basi na nitakufahamisheni ya kuwa ni mkweli. Wa inkana kadhiban, akiwa ni muongo basi nitakufahamisheni kuwa ni muongo. Mtu mzima anaingia, umri umerepa, vitabu vimekaa kichwani, amesoma kwa Mayahudi, na Mayahudi walimjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya ujio wake na hata baada ya kuja Rasulullah wanamjua, na Mwenyezi Mungu akatadikisha haya, yaarifuna kama yaarifuna abnaahum, wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama jinsi wanaojua vijana wao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati iliteremka hii aya, Mayahudi walisema nahnu naarifu, sisi tunamjua kweli kweli mtume wa Mungu, na watoto zetu watujue sadaqat ummahatuhum am kadhabat, hatujui wazazi wao walituongopea, wamama zao walituongopea, walituambia ukweli kuwa hawa ni wa vijana wetu. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa katika msikiti wake, ghafla anaingia mmoja katika wasomi waliosoma kwa Mayahudi. Alipoingia huyo akamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku anajitegemeza kwa mwanaye kijana, akamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kumbukumbu na jinsi habari zilivyo ni kwamba aliahidi, akiwa muongo nitamfahamu, akiwa mkweli nitamfahamu, na pia akiwa muongo saasaluhu mas'alatan, tamuuliza maswali, tamuuliza maswali. Haya maswali yataubainisha uongo wake, na akiwa ni mkweli basi hakuna haja ya kumuuliza maswali. Waislamu watukufu, akakaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtazama Rasulul Umma, kisha akamwambia mwanaye, khudhni ila albaiti, nichukue nirudishe nyumbani. Akamchukua kijana wake, akamchukua akamrudisha nyumbani. Ndugu zangu waumini, kijana anakwenda anamtazama mzee. Mzee aliniambia nimchukue nimpeleke kwa Muhammad, anataka kumuuliza maswali. Haya maswali yataubainisha uongo wa Muhammad au mkweli. Akiajibu kweli kweli, basi fathamu ni mtume wa Mungu, na kama hakuyajibu fahuwa rajulun yatakawwal, ni mtu anatafuta maisha tu na usawa wa mboga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bado hajapata hayo maswali. Mzee anamwambia kijana, nichukue unirudishe nyumbani. Kijana huko anamrudisha nyumbani, anamwambia ya abata, mzee, laqad qulta, uliniambia mwenyewe, innaka, wewe, satasalu mas'alatan, utamuuliza maswali, fa in ajabaha fatham, akijibu ni mtume wa Mungu, kama hakujibu farajulun yatakawal, anadai utume. Bado hujamuuliza mzee wangu nini hasa? Mzee akamwambia ya bunayya, ruwaidan ruwaidan ya bunayya, taratibu taratibu, subiri tufike nyumbani. Wanafika nyumbani, kijana anamwambia, niambie mzee, uliniambia utamuuliza, hujamuuliza. Akamwambia, sikiliza kijana wangu, nilimtazama Mtume Muhammadun wakad ataltu nadhara ilayhi, na kweli nilikaa makini kabisa, niko namtazama. Wakati nilimtazama, araftu anna wajahu laysa biwajhi kadhab, nilijua kuwa huyu uso sio uso wa waongo, huyu uso sio uso wa waongo. Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata sapoti ya binadamu ya kwanza kabisa kwa maadui zake kupitia neno hili, niliujua huyu uso kuwa sio uso wa waongo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ikawa habari zimezagaa kabisa, kila mtu anasikia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakasikia watunzi wa mashairi ujio wake.
Na mashairi ndiyo yalikuwa kama ufasaha, ndiyo kama silaha ya kudumisha kitu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasadikisha hayo katika kitabu chake, alam tara annahum fi kulli wadi yahimun, hivi hawaoni katika kila bonde wanazungumza tu, wanapeleka maneno huku na kule, na kuna wengine waongo, wa annahum yakuluna ma la yafalun, na wana utaratibu wa kuzungumza mengi ambayo wasioyatenda. Na pia katika hao kuna kundi ambalo limepotea. Kisha Mwenyezi Mungu akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wacha Mungu. Kuna wacha Mungu wanazungumza kweli. Na kweli Mtume Muhammad wakati alipata utume alikwenda kuwasapoti baadhi ya wao, kama mmoja Lubaida alitoa mashairi akizungumza kila kitu ambacho kiko duniani kina mwisho na ulimwengu wenyewe una mwisho isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa ni kafiri huyu, kazungumza maneno mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, angediriki Uislamu la tarahamtu bihi, ningemtakia rahma kwa Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, watunzi wa mashairi wakausikia ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku wakawa wananong'ona, kamsikilizeni, wengine msimsikilize. Waislamu, mmoja katika wanandugu wawili ashika, watu ambao wamezaliwa baba mmoja na mama mmoja, na wote wamekita katika mashairi, wote wamebobea katika mashairi, wanaujua ukweli. Unapotamka tu neno wanajua ili neno la mkweli, ili neno si kweli. Mmoja akasema, acha mimi nende, nikimuona mwenyewe unajua nitakuja kukwambia habari zake, lakini sidhani kuwa ni kweli. Mkubwa mtu akawa amemuomba mdogo mtu, kaa hapa uchunge mbuzi, mimi nakwenda kwa Muhammad, nitajua ukweli wake. Alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walam yati khabaruhu ila shakikihi, habari za huyo mkubwa mtu hazijamfikia mdogo mtu. Akakaa wiki, mwezi umekatika, miwili mitatu, mdogo mtu hajapata habari. Ishtata ghadaban, akakasirika mdogo mtu, akatuma silaha ya kwanza ya kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamtusi Mtume Muhammad. Mashairi yana khuld, yana tabia ya kubaki ulimwenguni, yana tabia ya kubaki ulimwenguni. Kamgusi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akatangazia ulimwengu, huyu mtu uktuluhu walau kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba, muweni hata kama atakuwa anashikamana na al-Kaaba, muweni, msimuache huyu jamaa, muweni. Ameigusi sheria, akisha nitusi mimi na kunionyesha kuwa mimi ni muongo, matokeo Uislamu hautopata nafasi. Tasdiq, ukweli utapatikana. Ukweli nani atausikia baada ya yeye kunitusi? Uktuluhu, muweni, walau kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba, hata kama atakuwa anashikamana na al-Kaaba. Watu wakaanza kumtafuta Kaabi ibn Zuhair, ni mtunzi wa mashairi kongwe kabisa. Wakaanza kumtafuta Waislamu tamfidhan, kutaka kutekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiitekeleza amri ya Mtume kwenda peponi ni virahisi kweli kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha itoa, watu wanashindana nani atampata Kaabi, wanaanza kumtafuta Kaabi. Undugu na damu, damu la yanali, damu hailali. Kaka yake anapatwa na matatizo, kaka yake na wasiwasi, kaka yake usingizi hauji, ladha ya maisha imepotea. Anamwandikia mdogo mtu na kuhakikishia, ukiingia baharini wataingia na wewe, hawatokuacha, utakufa tu. Akamweleza mdogo mtu, mdogo mtu anamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaufahamu uwezo wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anafahamu dua zake Mtume. Alimuomba Allah, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika. Alimwombea mtoto wa Abu Lahab ambaye ndiyo mkwe wake yeye, alimtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuoza katika jahilia, bado hajapata utume, kisha akamtoliki binti wa Mtume. Na si hayo tu, akauchukua utu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauvua kabisa. Mtume akamuomba Allah, sallit alayhi kalban min kilabika, Mwenyezi Mungu mtumie mmoja katika minyama inayoweza kuondoa uhai wake. Maka hakuna simba, Mwenyezi Mungu alimpeleka simba akawa amemuondoa kijana akaondoka. Waislamu watukufu, Kaabi ana kumbukumbu, anamjua Mtume Muhammad, akisema amesema, akitoa amri wataitekeleza walimwengu.
Kabi akatazama, nifanye nini? Anamshauri kaka yake, niambie kaka yangu nifanye nini? Akamwambia dawa ni moja tu, ukimfikia ukitoa shahada, hiyo ndiyo dawa, hana uwezo wa kukua. Kabi anamwambia sasa nifanyeje? Mbona jeshi ndio linanitafuta, raia wananitafuta, watoto wadogo wananitafuta, wanawake wananitafuta, nipite wapi? Dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, ardhi imeniwia ndogo, sasa nisaidie. Akamwambia weka kichwa kifunike, talathum, vaa kilemba, uyache macho yako tu, kisha uje Madina. Kabi akavaa kilemba chake, akawa anapenyeza penyeza, akafika Madina, akaingia msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya swala ya alfajiri, akasimama kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatoa shahada, akamwambia jituka taiban ya Rasulullah, nimekuja kutubia. Lakini haya aliyazungumza baada ya kuleta message ya leo ambayo ndiyo lengo la mazungumzo yangu. Aliyazungumza haya, anataka kutubia, natoa shahada. Lakini ya kabla ya hayo ni yapi? Alimsogelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma madda yadahu, akaunyosha mkono wake, akamwambia ya Rasulullah, kuna mtu anaitwa Kabi ibn Zuhair, alikukosea, alikutukana, anataka kuja kuomba samahani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno mazuri, akiomba, akinifikia akaomba samahani, basi ameupata msamaha. Hajatambua kuwa huyu ni Kabi, amjui Mtume Muhammad kuwa huyu ni Kabi, hajafahamu kuwa ni Kabi bado, anazungumza na Kabi hajamfahamu. Ndiyo Sayyidu Thaqalaini, mbora wa viumbe, majini na watu. Namba ya kwanza alichukua yeye, mwalimu bora, mume bora, baba bora, mtume bora, vyote alivishika yeye mkononi mwake Mtume Muhammad. Na Mungu akasadikisha haya, anaambia ulimwengu, wakana fadlullahi alaika adhima, fadhila zangu mimi kwako ni nyingi, nimekupa nyingi, nimekupaza mtume, nimekuweka wewe ndio uongoze mitume, vyote nimekupa, ni vingi sana. Akauhakikishia ulimwengu. Huyu ambaye anahakikishiwa na Allah anazungumza na Kabi, hamtambui Kabi. Waislamu watukufu, Kabi akaambiwa ikiwa ataweza kuingia Madina na kunifikia basi atapata msamaha wangu, lakini kama hatoweza, sina jinsi, sina uwezo wa kuwaelewesha watu wabadili misimamo yao baina la-ashiyati wa duhaha, afanye juhudi apite. Kabi akatoa kilemba, alipotoa kilemba akasema maneno mazuri, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu waumini, aliposema hayo maneno yuko anakwenda kuyamalizia, watu wa Madina wakasimama, yuriduna yaktuluhu tanfidhan li amri rasulillah, wataka kumuua ili wafike peponi kwa kutekeleza amri ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kaeni chini, kisha toa shahada. Kisha Kabi akatazama watu wa Madina, akawatazama watu wa Maka, akasema maneno matukufu, inna rasula la nurun yustadaqu bihi muhannadun min suyufillahi maslul mahlan hadaka alladhi ataka nafilatan alquran fiha mawa'idhun wa tafsil inna rasula la nurun yustadaqu bihi muhannadun min suyufillahi maslul. Mwisho kabisa akasema hivi, nubitu anna rasulallahi awadani, mimi nimefahamishwa kuwa mtume kaniahidi nitakufa tu, nikiingia wakinikamata wataniua. Wala afu inda rasulillahi ma'mulu, lakini nafahamu vyema msamaha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeshinda hasira yake na kila mtu anamtegemea. Hivyo Mtume Muhammad alivyozungumza Kabi habari zake mpaka mwisho akaonesha, jamani, mfahamu walimwengu, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu, aliyozaliwa na mwanamke hata kama atakuwa na maisha marefu, itakuja siku ni lazima aingie abebwe katika mabega ya binadamu, apelekwe makaburini, kana kwamba anawaambia hata kama kuna wengine walikuwa wanataka kuniua nisipati msamaha wa mtume, lakini mimi na wao tunakwenda wapi? Mbona mwisho ni mmoja tu. Anawaonesha watu wa Madina. Kabi alipozungumza maneno mazuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama na cheo chake kitukufu, akavua shati koti, akawa amemvika Kabi ibn Zuhairi. Kabi ibn Zuhairi akaivaa ile koti, akatoka nje. Watu wanaanza kunongona, tukupe ngapi sana, tukupe ngapi Kabi?
Wengine wanapandisha bei wao kwa wao. Wanahitaji nini? Nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahalu shahid, nani ana ilmu al-ghaibi? Nani ana ilmu ya siri? Mbona kuna wengi tu wanadai ilmu ya siri? Mbona kuna wengi wanadai kuwa wanaweza wakawatibu kile ambacho wakawatibu binadamu kile ambacho hawakifahamu? Wanaleta ramli katika Uislamu, inakuwa kama ndiyo dalili, na hawa wote wako katika mimbari wanamwita Allah subhanahu wa ta'ala. Uchawi umebadili mfumo, ufumu umebadili mfumo. Wale ambao tunawaona wako katika mimbari ndio hao hao wanaopiga ramli, hao hao ndio wanaosalisha watu. Ukiwagusi wana silaha moja tu, tuna yetu, kila mtu ana yake, mimi sina yangu, wao wana yao. Usithubutu kuandaa kaduka ukaweka sijui mambo sijui ni haya yamo katika dini. Yako wapi katika dini ya kuwawekea watu vioo na kuwatibu ugonjwa ambao ma anzalallahu biha min sultan, hatujui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka tiba kubwa ndani ya kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anil azim. Muhammad, nimekupa suratul Fatiha, itumie. Huyo ndiyo mtaji mkubwa. Tumieni suratul Fatiha, ndiyo tiba alikupeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awwabin. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salamu zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu. Ndugu zangu waumini, ilmu al-ghaibi, ilmu ya siri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayo. Hata mitume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kuwapa ilmu ya siri. Ibadallah, usri ya Rasulukum sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa mbinguni kwenda kupata sala. Waislamu watukufu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati anatolewa Makka anakwenda kule Palestina, alikutana na mitume wenzake. Thumma salla bihim, akawasalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salla ila huwa man yahufu bi yasina wa tayyibuna mubarak. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa naye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika Jibril, akapelekwa huko Miraji mbinguni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabisha hodi huko na Jibril. Malaika wa mbinguni wakauliza, man, nani? Someni vitabu vya sira, Waislamu watukufu, vina maana kubwa na vina faida. Wakauliza man, neno man ni neno la kuuliza nani, hawamjui nani anaingia. Alibisha hodi Jibrili, akabisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanabisha hodi mbinguni, wakauliza man, nani? Ndio malaika hao hawajui nani ambaye yuko nyuma ya mbingu. Walivyobisha hodi, Jibrili akasema Jibrilu, niko Jibrili. Akaulizwa maman, umekuja na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayesikia mazungumzo, akaambiwa, Jibrili anajibu, nimekuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa tena, umetumwa kumleta? Akajibu ndio. Anafunguliwa mbingu Jibrili. Tazameni maneno haya, ikiwa ndo malaika ambao waliumbwa ndani ya nuru hawajui nani yuko nyuma ya mbingu, itakuwa sisi na kirati tunadai kuwa tuna ilmu ya siri. Watu wamejenga vibanda, watu wamejikita kabisa nyuma ya dini, watu uchawi wameubadili ukawa si kitu, na wamekaa kimya kabisa. Ukiwagusi tu ni husda. Husda, husda ipi? Hakuna husda. Tatizo ni ufumo, tatizo ni ushirikina. Umebadili mfumo, ukaenda kwa wale ambao wako kwenye dini, ukaenda kwa wale ambao wanaongoza Waislamu. Nini tufanye? Tutawajua vipi? Mungu katoa alama, kazungumza ndani ya kitabu chake, la tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, msithubutu kufanya ushirikina, msimwombe Allah mwingine balia, msithubutu kugusi hilo jambo. Fatakuda madhmuman makhdhula, watu wataanza kunongona, wakinongona ndani ya ushirikina Fulani anafanya ushirikina, fulani na fulani na fulani, wakinong'ona. Mwenyezi Mungu amesema alama ya kwanza, wakianza kunong'ona watakufa vibaya, makhdhula, watakufa vibaya, hata kama watakuwa na maisha mazuri ya darasani, miaka ipite, lakini tu mwisho watakwenda kumaliza vibaya. Mwenyezi Mungu tupe tauhidi, tupe nayo ya Allah. Mwenyezi Mungu, hadha juhuduna fardha anna. Watu wamejikita nyuma ya dini na wako katika mimbari, wako katika maharibe, wanaoita watu, ukiwagusa kimbilio kubwa, hasada min indi anfusihim, ni husda zinatoka katika nafsi zao. Acha tu niwatumie message nikisema salamun ala kufri wahidu bainahum, amani kwa ukafiri ambao umewakusanya. Ahlan wa sahlan baada al-kufri fi jahannama, karibuni karibuni baada ya ukafiri ndani ya moto wa jahannama. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi al-jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar الشفيع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة مبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وأمير فهر والزبير وطلحة. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إن لنا في أجواف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم. اللهم إن اليهود قد طغوا وبغوا، أفسدوا البلاد، سفكوا دماء الأبرياء، قتلوا الأطفال الرضع، ذبحوا النساء الثكالى. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ربي دعوتك ما أمرت تضرعا فإذا رددت يدي فمن ذا يرحمني، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحمني، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحمني. آمين آمين آمين.